Langu naitwa Suleiman Ali. Kwa jina maarufu sana mjini hapa napojulikana naitwa Babu Msondo. Mimi Mkama Sharp namjua kama askari wa Msimbazi. Alikuwa na makeke tu, kazi yake alikuwa anaifanyia kwa bidii, maana alikuwa anawatisha vijana wengi walikuwa wanawatiatia, yeye alikuwa wanamuogopa sababu alikuwa anafanya kazi kweli. Akikuchukua na kuchukua kweli. Na akija huku kaweka pingu, huku kaweka kirungu. Anatembea kama ubabe hivi. Unaona? Aliwatisha sana watu wa eneo wa Kariakoo. Kafanya sana kazi Msimbazi. Maanake alifikia mpaka kaja kunichukua mie vile vile. Kanikuta nacheza draft hapa. Akaambia bwana, twende Msimbazi. Kuna nini? Wewe twende tukanisaidie. Nikamwambia haya. Nikifika Msimbazi pale akaniambia wewe vua viatu pande juu. Nikamwambia nivue viatu sababu gani? Oh, pale Kongo watu juu, Kongo baa pale watu waliibiwa sijui milioni 2. Mtu kapanda juu amekata bati huko, wamedondokea ndani wakachukua milioni 2. Mimi nikamwambiaje? Wewe Sharp si askari. Askari anaanza kukamata kwanza waliokuwa ndani. Hapo ndo kamata watu wa nje. Sasa wewe moja kwa moja umekuja kunifuata mimi, na mimi sio mtu wa tukio, sikai pale, mimi nimepita tu. Huyo mtu anakuambia wewe kapita usiku. Sasa usiku watu nchi hii hawakatazi watu kutembea usiku kama huna hatia yote. Unaona? Nikamwambia Sharp, mle wanalala chaga, wana sehemu yote ya kulala, na mle ndio wanafanya kazi zao za baa, wanalala mle kwenye meza nini. Sasa wale ndio watu wa kuwakamata kwanza. Manake wale huyo mwizi anakuja anakata bati, wale wamelala mle ndani wamekaa hawajamjua. Sasa hela hiyo kama hela sio umechukua wenyewe hao. Sasa wewe utakujaje mimi nikamate unikute pale nimecheza draft unaniambia njoo. Kwanza umenivunjia heshima vile vile, lakini sasa umekuja sababu ya kazi na mimi nakujua sababu nikakuja. Nikakuchukulia poa twende. Lakini ya mambo hayo ungeniambia kwa kweli nyumbani kwangu mimi singekuja huko. Hata ungenipiga na virungu singekuja. Lakini sasa umenichukua ki askari, ukaniambia tuzetu kanisaidie. Una majibu kidogo, maswali kidogo kanisaidie. Fika huko kanigeuzia kibao. Sasa wakati maneno haya naongea namwambia nini Sharp, bosi mmoja anashuka juu anateremka. Fika pale akasikia maneno anaongea mimi. Kusikia mimi naongea maneno yale, afande yule akamwambia mpeni viatu vyake aondoke. Mimi huyo nikachukua viatu vyangu kaondoka. Mimi usiku nilikuwa natoka kwenye starehe zangu, mimi zamani silikuwa mtu wa starehe, katika madisco nini. Narudi kwangu. Wakati huo mimi kijana na niko kwenye disco na mimi wakati huo nafanya kazi sigara.
Ilikuwa ni mwaka gani hiyo?
Hiyo miaka katika 80 na 83. Miaka hiyo katika 80 na 83. Na mimi nafanya kazi wakati huo sigara. Wewe bwana vipi Sharp bwana kakuchukua kupeleka kwa Sharp bwana kanichukua mimi sababu anasema hapo watu Kongo Bar mimi. Sasa wewe Kongo Bar wewe ulikwenda Kongo Bar. Nikamwambia sasa wewe watu wamemwambia akapita Msondo usiku. Sasa ukipita Msondo usiku mimi mwizi. Ingekuwa kama mimi na tabia ya wizi kweli mtu angekuwa na wasiwasi. Lakini mimi sio mwizi, sijulikani katika mtoto ukiambia mambo ya wizi watoto atakukatalia. Na hata wewe mwenyewe unanifahamu mimi katika mambo ya udogozi sipo. Mimi tangu zamani naanza kufanya kazi mwaka 68 Tegri. Nimeanza kufanya kazi. Kutoka Tegri kaenda Msajili wa Majumba, kutoka Msajili wa Majumba naenda sigara. Lakini unaona anakwenda kwa anakwenda kushunda na wanamuita kabisa hapo mtu anatanua na pingu zake na nini. Anatinga huko anaondoka. Unaona? Ndio alikuwa hivyo.
Kuvaa labda nguo zake kwa.
Manake alihamishwa hapa akapelekwa Buguruni, na Buguruni kule nao alishika adabu hivi. Yeye alikuwa mtu wa kazi, askari kweli alikuwa kazi na kazi anafanya kweli. Ndio maana alikuwaga nini, maana akapata na nini wenyewe wanaita ile. Alikuwaga mwanzo mwanzo kama wale nini akinga chapu chapu tu kapata ile ndio wanaita kapteni sijui nini. Alifanya kazi vizuri Sharp. Hapo aliwapatia watoto wa mjini. Hapo ikajichanganya na watoto wa mjini, ndio maana ukijichanganya na watu wa mjini mambo yako yanakuwa vizuri.
Na kumkamata mtu unakuwa rahisi, upati tabu. Na mazingira mengi utajua. Sema wanauza gongo, wanauza bange, wanauza nini utajua. Sababu wewe uko na wale. Sasa kukakamata wewe rahisi kwenda kuwakamata. Unaona? Mataji wake yeye alikuwa kwanza anatembea yeye kwanza peke yake. Na zile mbwembwe zake anatembea watu wote, watu wengine maana anakwenda kwa makogo na pingu zake na kirungu. Sasa watu wengine wanajambisha watoto wote wanamuogopa. Alikuwa anatisha kweli, anamuogopa watu. Na kweli anafanya kweli, anakukamata kweli. Ana sijui ukiwa rafiki wala nani, ukifanya makosa anakuchukua. Hiyo mpaka kaingia kwenye chama cha mambo ya chakacha. Wale watu wote walikuwa wauni kwenye chakacha, wote walikuwa wanatulia. Maana wale mtiriku wale wakienda kupiga si lazima afanye mambo ya matukio ya wizi. Lakini yeye ashakuwa na maana alikuwa na bendi kabisa, bendi yake. Lakini wakienda watu wote wanakwenda kupiga wema narudi salama sababu ya hiyo. Hiyo kipaji hicho alikuwa nacho, alikuwa anamuogopa watu.
Okay. Kariakoo ilikuwa na utaratibu wa kusema chagua bega. Kwa nani ilikuwaje?
Uchagua kwa nani? Uchagua bega yeye, maana yake anakuambia wewe ukikamatwa ukaambia wewe sasa chagua unataka upande gani, wakuchukue kwa nguvu au uende mwenyewe, ndio maana chagua bega. Uchagua bega maana yake uchukuliwe kwa nguvu au uende mwenyewe, ndio hiyo.
Hiyo sasa walikuwa wanawachukua nani? Yaani ni polisi au vibaka peke yake?
Wanachukua polisi ndio wanachukua nini? Wanachukua raia. Sasa hao vibaka wengine nao wakaiga. Ukitaka wanakukamata wale vibaka, ukitaka kunyang'anya, chagua bega, unakwenda utatoa au utoi, au chague bega utaondoke. Hao vibaka walikuwa mwanzo. Ndio hiyo.
Tunasikia kwamba kulikuwa na ule utaratibu akimtaka mwizi hata kama ukimkimbilia uvunguni anakufuata. Hali ilikuwa
Ndio. Yeye kama wewe mtoto, sasa watoto hawa wezi wengine sio watoto wa watu jirani. Sasa wewe unafanya tukio unakimbilia kwenu, yeye anakupata mpaka kwenu. Tena mpaka ndani, kama anaingia ndani, anaingia mpaka ndani, anakuchukua unaondoka naye. Hiyo ilikuwa watu, sababu yeye mwenyewe alikuwa mtu yuko kwa eneo hiyo Kariakoo hapo, yeye mwenyewe alikuwa amechanganyika katika mambo. Unajua askari ukichanganyika katika na vijana nini na nini, unakuwa wewe upate tabu. Mtoto kama wewe mwenyewe unaweza kuwachunguza huyu kibaka mwingine huyu anamwongopea, huyu sio kweli, ndio ilivyo. Lakini wewe mwenyewe unajua huyu amemsingizia. Unaona? Kuna wengine ndio maana tunaambiwa hata huko jela hakuna wenye wengine wasiokuwa na makosa lakini wako jela. Sababu hiyo, umeona? Sasa yeye alikuwa ana vijana anakuwa wote washamzoea na watu wamemjua. Hata wewe hata akipita mtaani, Sharp anajitanua. Ndio watu ndio maarufu wake alipanda sana. Kaja mgeni, alionekana mgeni, hakika ile mambo yake yakaonekana. Na hapa nini zamani eneo lake wetu wa Kariakoo askari wote wa eneo la Msimbazi akija kwa makeke watu wanamuogopa.
kwa kipindi hicho.
Kipindi hicho watu wote manake zamani, manake sisi ulipojua tunatoka katika madansi ile Livingstone watu na sikukuu hawalali, kesha machips huyo wengine kwa Kitonsa, mara huyo rafiki yangu mimi Wilson huyo alikuwa anaingiaga kwa Kitonsa kwa wawili tu, manake zamani bwana, sijui sababu watu wengi walikuwa wanaogopa maaskari, sio vijana sasa hivi naona. Jana askari zamani ukiambia askari watu anakuja au anakuja basi watu. Sasa yeye anakujaga zingine wawili au mmoja, yeye mwenyewe Wilson peke yake anatisha tisha. Anakamata wengine anambia ingia. Maana ilikuwa hapa ilikuwa kama askari kama Zanzibar. Zanzibar zamani askari anakuambia njoo mwenyewe kituoni. Unakwenda sababu mkoa chache mshakuwa mshajulikana zamani. Sasa watu wengi sasa hivi ndio, lakini zamani watu walikuwa wachache wanajulikana. Huyu kakaa pale, huyu anakaa huku, huyu anakaa huku. Rahisi sana. Sasa hivi mchanganyiko mijitu imejaa kibao. Ndio maana maskari wanapata tabu.